Magoti mbele ya askofu mpya, wanaweka mikono yao chini au katikati ya mikono ya askofu mpya kumwahidia utii, utayari wa kumsikiliza, utayari wa kukubali kutumwa naye kama mchungaji popote pale ambapo yeye atawatuma. Kama vile ambavyo Yesu anasema utii ni bora kuliko sadaka, wanadhihirisha utayari wao kuendelea kuungana kama walivyofanya kwa maaskofu waliotangulia, na sasa huyu naye wanamwadia utii. Mpendwa msikilizaji, kazi ya kumfanya askofu mtu ni ya Mungu mwenyewe, na katika utalii ambao ameudhihirisha katika mahojiano, hatimaye kwa kuwekwa wakfu na sala hii ambayo imesaliwa, huyu tayari ni askofu kadiri ya riti ya Kirumi. Tunazidi kumwombea Mwenyezi Mungu amkirimie wingi wa neema na baraka, kwani bila nguvu ya Mungu hatuwezi lolote. Na yeye mwenyewe ametuahidia uwepo wake kwamba daima tunapomuita, tunapomkimbilia, anatuimarisha. Hivi ndivyo ambavyo katika hali ya unyenyekevu mapadre hata walio na umri mkubwa wanapiga magoti na kuahidi utii, heshima, wakiweka mikono yao kati ya mikono ya askofu mpya, tayari kuendeleza utume katika eneo la kanisa la Mungu hapa jimboni Kahama. Mpendwa msikilizaji, tukumbushe tu yale hayo katika homilia askofu mkuu ameyataja kama mambo muhimu ya kukumbuka katika adhimisho hili. Askofu Mkuu Paul Ruzoka ameeleza na kusisitiza, akianza na Zaburi ya 16 ambapo Daudi alikiri wazi kwamba Mungu ndiye fungu la posho lake. Hivyo askofu mpya hana haja ya kuogopa, kwa sababu yeye aliyemwita na kumweka kuwa askofu ataendelea kumtegemeza, ataendelea kumpa wingi wa neema na baraka zake. Amemwalika pia aendelee kuwa mnyenyekevu, kwani Kristo aliye mchungaji mwema amenyenyekea na kutafuta hata wale waliopotea. Hatimaye askofu mpya amealikwa awe ishara wazi kwa wote ya upendo na unyenyekevu, akitaka mlade Kristo aliyewafuata wafuasi wake ufuoni. Huko aliwatayarishia chakula, huko aliwaimarisha katika ukata tamaa. Petro alikiri wazi alipona haya makuu ya Mungu, hivyo amemtaka askofu mpya naye asiogope, bali Mungu aendelee kuwa taraja lake, aendelee kuwa nguvu na kimbilio, na hatimaye yeye kama mchungaji mwema adumishe upendo kati ya makundi yote ya watu wa Mungu jimboni Kahama, mapadre, watawa na waamini walei, kwani hawa kwa pamoja wanasaidizana kuchumalia wito wetu mkubwa, wito wa utakatifu. Mpendwa msikilizaji, hivi ndivyo ambavyo madhehebu ya kumweka wakfu yamekamilika. Tayari wanaweka heshima hizo wakikiri yeye.
Wakuu wa mashirika au wawakilishi wao wa mashirika ya kitawa yanayofanya kazi katika Jimbo Katoliki la Kahama.
Msikilizaji wa Radio Maria na mtazamaji, wanafuata pia mapadre wote wanaotoa huduma katika jimbo hili la Kahama. Hawa ni wa mashirika mbalimbali, lakini pia na wale mapadre wa kutoka majimbo mengine ambao wanaitwa Fidei Donum Priest, ni mapadre wa zawadi ya imani wanaokuja kuhudumu katika jimbo hili kutoka majimbo mbalimbali. Lakini pia na wakuu wa mashirika ya kitawa na wenyewe wakiwakilisha hao ambao ni wenzao katika maisha ya wakfu, wanakwenda sasa kutoa heshima, kuahidi kwamba wao pamoja na makundi.
Wawakilishi na wakuu wa mashirika hayo, pia wawakilishi wa waamini walei Jimbo Katoliki la Kahama, na hao watawakilishwa na wafuatao. Kwanza, mwenyekiti wa halmashauri walei Jimbo Katoliki la Kahama kwa niaba ya waamini wote, akifuatiwa na mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Katoliki la Kahama kwa niaba ya vyama vyote vya kitume, na mtoto mmoja wa Yesu akiwakilisha kundi kubwa la watoto. Tuendelee kuimba wanakwaya.